Yes, GB on ya Aunty Ezekiel. Wengi ambao wamekuwa wakihudhuria wamekuwa wametokea kidesign ya tofauti. Niko na moja kati ya wale ambao wanazielewa na kuzifahamu kabisa fashion. Niko na Deo. Mambo?
Mzima?
Uko poa?
Poa Saleh, mzima?
You're looking good.
Thank you so much. Nashukuru sana.
Unaangalia nini ukipata invitation card? Nini ambacho unakiangalia kabisa ili kwenye shughuli ukienda usiwe unaua?
Well, it's really interesting. Asante sana kwanza kukaribisha hapa. Nimefurahi sana kuungana na Aunty Ezekiel na nyie wote katika kusherehekea siku nzuri kama hii. Kwenye invitation ilikuwa inasema Glamour Night. Na mimi nafahamu ndugu yangu Martin vile vile akiwa kama organizer, ukisema Glamour Night maana lazima utokee kimaridadi, utokelezee namna ambayo kwamba inaonyesha hadhi, inaonyesha kwamba umeuheshimu siku ya leo. So I was thinking kutokea kinamna ambayo inaonyesha mimi ni mtu wa namna gani, namna ambayo inaonyesha style na hadhi, glamour.
Haukufanya dhambi ya fashion. Umependeza. Labda chochote ambacho unatamani kumwambia Aunty Ezekiel kwenye siku yake hii muhimu ya leo, unamwambia nini?
I'm so happy for you, Auntie. Nadhani umepitia mambo mengi sana mbele ya macho yetu tumeona. Na mwisho siku nadhani kila mtu anastahili furaha, kila mtu anastahili pumziko la moyo. Na kama ameamua hivi sasa kutulizana kwa kijana, basi tunamtakia kila laheri, tunamtakia mafanikio na kufurahi. Maisha ni kufurahi zaidi, yeah.
Okay. Unakuta kwenye shughuli labda kuna dress code gold, white, lakini kuna mtu kwa makusudi anakuja labda na green, anakuja labda na red. Huyu mtu labda kwa wanyinyi wazoefu ama wakongwe kwenye fashion, tunamdefine vipi?
Huo ni ukorofi bro. Huo ni ukorofi. Well, ni vizuri kufuata theme ambavyo nasema, maudhui ambavyo wanasema, kwa sababu unakuwa unaenda kwenye namna ambavyo waandaaji wenyewe wanakuwa wametaka. Lakini vile vile si shangai sana kwa mtu ambaye akitaka kuwa na utofauti, kwa sababu mwisho wa siku kwenye event kama hivi unataka uonekane, ukiingia mahali wasema okay, yes, unaona fulani ameingia, fulani ameingia, na namna ambavyo unaweza kuonekana vile vile ni kuonyesha utofauti wako. Kwa mfano kama leo nimeona Martin amevaa kofia kama ya kwangu ya Nigeria, na mimi I did the same thing, lakini nimeweka kama katikati hapa, unajua tofauti, nime mix up na kitenge hiki ni vazi la Kihindi ile ambalo linachanganya na Kiafrika kutoka kwa mbunifu Shabazz Said wa Kitanzania, lakini nia ni kuleta utofauti tu, kuonyesha namna gani unataka kuwa tofauti, yeah.
Okay. Deo, watu wengi wanakuangalia kwenye fashion. Labda ukiwa unapata mwaliko kama huu, unaumiza kichwa siku ngapi ama masaa mangapi kuhakikisha kwamba na wewe haufanyi dhambi ya fashion?
Mimi nakuaga na nguo mbalimbali kutokana na matukio mbalimbali. So nikiambiwa tu kwamba ni tukio fulani ambalo nataka muonekano fulani, tayari nakuwa nawaza, siku hii basi nitavaa nguo fulani. Kwa hiyo haiwagi shida kivile.
Kweli eh? Umekuwa sio mtu wa kuonekana sana kwenye event kubwa kubwa.
It's true, it's true, it's true, it's true.
Ni nini? Kwa nini?
Basi tu mimi ni mtu ambaye I'm a very private person, napenda sana kuwa private. Lakini kwa leo, kwa jinsi ambavyo niona shughuli hii na jinsi ambavyo nilikuwa nimeambiwa, niona kwamba basi ni vizuri na mimi nikaleta kibaraka kidogo. Na mwisho wa siku, sababu inasema ni glamour night, kutakuwa na red carpet kama hivi, mambo yangu haya, si unajua.
Yeah. Sawa, nategemea kupata comment kutoka kwako mara baada ya event hii kumaliza.
Inshallah, inshallah, nashukuru sana.
Sawa, thanks for your time.
Yeah. Thank you.
Tuendelee kuenjoy ndani kuangalia kile ambacho kinaendelea.
Thank you so much.
Okay.